Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillah. Tukiendelea darsa yetu ya salatu almaqbula, sala inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika makta iliyopita tulieleza nawaqid alwudhu, vitu ambao kwamba inamharibia mja udhu yake, yale ambayo kwamba yanayo uwezo wa kuharibia mtu udhu akiwa tu ndani ya udhu bado hajamaliza kutawadhi, na hivyo hivyo yale ambayo kwamba yenye kumharibia udhu mja after yeye tayari amemaliza kutawadhi. Baada hiyo tulisema tutakuja kuielezea leo lamsul mar'a, kudara mwanamke. Je, inaharibu udhu ama haiharibu udhu? Ikhtalafa alulama fi massi almar'a, ulama wametofautiana juu ya kugusa mwanamke. Je, inaharibu udhu ama haiharibu udhu? Ulama wametofautiana. Fakhtalafu ala aqwalin thalatha, ulama wametofautiana kwa njia tatu. Ahaduha, moja kati ya zile njia ambazo kwamba wametofautiana, annahu yanqudhu ludhu mutlaqan, wako ulama waliyesema inaharibu udhu kabisa. Liumumi qawlihi jalla wa ala, kwa kutegemea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika Suratul Nisa aya 43, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, au lamastumun nisa. Lams katika lugha ya Kiarabu yana maana tofauti tofauti, mingineo kama kugusa ama kuenda kitendo cha ndoa. Lakini pote moja wamechukulia hii aya wakawa ni wenye kusema mwanamke tu ukimdara, maadamu ngozi kwa ngozi imedarana, udhu itakuwa imeharibika, kwa kutegemea aya hiyo ambayo inaisema pale utakapodara mwanamke utabidi uwe ni mwenye kutamam ama uwe ni mwenye kutawadhi kwa kuchukua tahara. Wahamalu ala mulamasatu bilyadi, wakaichukulia hiyo aya kama kugusa kwa mkono direct. Ima kauli ya pili, ulama wengine wakawa wanasema annahu yanqudhu idha kana ma'ahu shahwa, itaharibia mtu udhu iwapo yule ambaye kwamba amegusa yule mwanamke amegusa kwa matamanio, yani ako na shahwa fulani. Li'annahu thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yalmasu nisaahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akigusa wake zake, wala yatawadda, lakini hata wadhi akienda kufanya ibada na udhu ile ile ambayo kwamba aliyokuwa nayo kabla ya kugusa wanawake kama wale. Na hivyo hivyo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana yaghmizu qadamai Aisha hatta kufaha wa huwa yusalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifinya miguu ya Aisha mke wake hata atakufaha, ili aweze kuikunja ile mguu yake Aisha, wa huwa yusalli, pale ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Yani Aisha alikuwa akinyosha mguu yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Hapo atakapohitajia kusujudu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifinya Aisha ili aweze kuiondoa ile mguu yake. Sasa ulama fadalla dhalika, pote moja wakawa ni wenye kuchukua istidlali ya hadithi kama hii, ala annahu idha kana bighairi shahwa la yanqud, wakasema kwa kuwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fikra zake zote iko ndani ya ibada, fikra yake yote sio fikra ya matamanio. Sasa wakati hiyo kwa kuwa wewe unagusa mwanamke kwa njia sio ya matamanio, udhu yako haitokuwa ni yenye kukuharibikia. Pote ya kwanza wamesema kwa aina yoyote, iwapo wewe utagusa kwa kule tu kugusa tu peke yake, udhu itakuwa ni yenye kuharibika. Wengine wanasema sio kugusa muhimu, muhimu ni nia ile ambayo kwamba utakayegusa na yule mwanamke ndio itaifanya udhu iharibike ama udhu isiwe ni yenye kuharibika. Ima pote ya tatu, annahu la yanqudu mutlaqan, wakao wengine wakawa ni wenye kusema haitoharibu udhu kabisa kwa kabisa, sawaun bishahwa, sawa sawa aguse kwa matamanio au bighairi shahwa, ama aguse mwanamke kama yule bila matamanio yote. Wa hadha huwa rajih.
Wa huwa sawab, na hii ndio kauli ambayo kwamba iliyokuwa na nguvu na ndio kauli ambayo kwamba iliyokuwa sawa kabisa, anna lamsa almar'a la yanqudhu wudhu, kwa kuwa kugusa mwanamke haiwezi kukuharibia udhu yako. Fi arjahi aqwali ulama, kwa mategemezi ya kauli iliyokuwa na nzito mbele ya ulama, ya hadithin waridatin fihi, kwa kuwa imepokelewa hadithi mingi kuhusiana na hali hii ya udhu, utakapogusa naye mwanamke udhu kama hiyo haitakuwa ni yenye kukuharibikia. Ana Aisha, hadithi ya kwanza iliyopokewa na Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alisema, anasema faqadtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatan min alfirashi, siku moja nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kwa kitanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa kitanda wakati ambapo kwamba wao walikuwa wanalala. Faltamastuhu, nikaanza kumtafuta. Yani Aisha anasema alipokosa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtafuta. Fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, mkono wangu ikagusa ikaja kuangukia mguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fil masjidi, wakati hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa msikiti, wa huma mansubatani, na miguu ikawa ni yenye kuinuliwa juu, yani mguu yote mbili ikawa ni yenye kusimama, ilhali kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati hiyo alikuwa ndani ya sijida. Yani Aisha anasema kwa kuwa usiku amemkosa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hali ya kutafuta, kwa sababu chumba chenyewe ilikuwa ni giza, katika hali ya kutafuta tafuta akawa ni mwenye kushikashika, akiwa anatafuta mkono wake ikaja akagusa mguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, la hali Mtume sallallahu alaihi wasallam ako katika sijida. Hii ni kuonyesha kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yaqta salatahu, hakukata swala yake kwa kuguswa na Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Na ilhali mtu atakapoharibikiwa na udhu, swala yake itakuwa haitakuwa ni yenye kuendelea. Hiyo ni kuonyesha kwa kuwa dalili ya kuonyesha hii kauli ya kwanza kwa wenyewe kusema kwa kuwa mwanamke na mwanamume watakapogusana udhu itakuwa ni yenye kuharibika. Hii hadithi imekuja kuiondoa hii uwezekano kama hiyo. Hadithi ya pili iliyopokewa na tena Aisha radhiallahu anha wardaha anasema laqad raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, niliona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasali, wa ana mu'taridhatun, na mimi nimejilaza baina yadayhi, mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha arada an yasjuda, atakapotaka kusujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghamaza rijli, alikuwa akifinya mguu wangu, fadhamamtuha ilayya, mimi naikunja ile mguu yangu, thumma yasjudu, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kusujudu. Hapo pia naye tutapata nini? Lau kana naqidan lama faal, Mtume sallallahu alaihi wasallam laiti kugusana na mwanamke ingekuwa ni yenye kumharibia yeye udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya hivyo, hangefinya Aisha ili aweze kuiondoa mguu yake. Anajua ilhali yeye akigusa yeye udhu yake itakuwa ni yenye kuharibikia. Imma kauli nyingine, kauli ya tatu ambayo kwamba iliyopokewa na Urwa kutoka kwa Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa Urwa anasema ya Mtume, Aisha amesema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'd nisaihi, alibusu alikisi baadhi ya wake zake, thumma kharaja ila salah, alafu akaenda zake msikitini kwenda kuswali, walam yatawadda, na hakutawadhi. Yani Aisha anasema, anamwambia Urwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga kisi baadhi ya wake zake, yani alibusu baadhi ya wake zake, alafu akatoka akaenda msikitini pasi na kutawadhi, akaendelea kuswali na ile ile udhu ambayo kwamba aliyokuwa nayo kabla ya kubusu mke wake. Qal Urwa akasema, qultu, nikamwambia Aisha, man hiya illa anti, nani huyu mwingine kama si wewe, yule ambao kwamba aliyebusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama si wewe basi atakuwa nani? Fadhahikat, Aisha akacheka kuonyesha kwa kuwa amekiri aliyebusiwa ni yeye, ilhali huyo ambao kwamba yeye mwenyewe kafanyiwa hiyo kitendo, anaona yule aliyefanya alienda msikitini kuswali pasi na kutawadha, na wakati nyumba ya Aisha na misikiti yenyewe tofauti ni ukuta moja ambao kwamba iliyopita kati ya chumba na msikiti. Falmuradu min qawlihi ta'ala, imma tukichambua ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema au lamastumun nisa, au mkagusana na mwanamke, fa huwa aljimaa. Hii mapendeleo hii ni jimaa.
Idh huwa naqidun lilwudhu'i, mwanamke na mwanamume watakapogusana katika ile hali ya ndoa, udhu itakuwa ni yenye kuondoka kama alikuwa ametawadhi, bali ilikuwa ni lazima kwake yeye awe ni mwenye kuweza kuoga pamoja na kutawadhi. Au yantaqidu bikhuruji madhiyin, ama yule ambao kwamba amegusana na mwanamke chenye ambao kwamba itaweza kumharibia yeye udhu, katika hali hiyo yeye amegusana na mwanamke chenye kumharibia yeye, kama iko kitu itakayeweza kutoka kwake katika hiyo sehemu ya siri, madhi ikaweza kutoka, maji maji fulani ikaweza kutoka katika ile hali ya matamanio ambayo kwamba wamegusana nayo, hii ina uwezo wa kupelekea mtu udhu yake imuharibikie, lakini sio mujarrad ya kugusana na mwanamke uguse kwa njia ya matamanio, sababu alal aghlab tunajua kwa kuwa pale ambapo kwamba mwanamume anabusu mke wake, ile nia ambayo kwamba aliyokuwa nayo ama ile msisimuko wa mwili ambao kwamba itakayepita kati yake na hiyo hali ambayo kwamba yanayofanya, hii ni mujarrad tu, tayari tunajua kwa kuwa hapo inatokea mapendeleo fulani ama upendo fulani ndio ambao kwamba itakayemfanya yeye afanye kitendo kama hiyo. Hayo haitokuwa ni yenye kuharibia mja udhu. Iwapo mtu anaona kwa kuwa yeye anatawadhi, bahati mbaya amegusana na mke wake, bahati mbaya amegusana na mtu yote, mwanamke yote, ilhali sharia inatuambia kwa kuwa mtu hafai kusalimia mwanamke, mtu hafai kugusana na mwanamke iwapo sio mahram yake, iwapo sio mke wake, iwapo sio mamake, ama wale watu ambao kwamba wamepewa idhini yeye na wao kuweza kuinteract pamoja. Kama sio wale, bahati mbaya wameweza kugusana katika njia ya kupishana soko, hali kama hiyo haitokuwa ni yenye kudhuru. Iwapo uko na udhu, udhu hiyo una uwezo wa kwenda kutawadhi, kuswali nayo. Ima kitu ingine, hukmu lwudhui fil hammam, hukmu ya mtu kutawadha ndani ya choo, jaizun shar'an wala yahruju fihi. Hii hali hiyo ama hukumu hiyo sharia inakubali na inaruhusu na haina utofauti aina yote ama haina madhara aina yote, sababu la yujadu dalilun shar'iyyin yamna'u alwudhu'a fil hammam, sababu hakuna sharia yote ama nasi yote inayopatikana inayozuia mtu kwenda kutawadha ndani ya choo. Al-aslu fil umuri al-ibaha ma lam yarid nahi, sharia mambo yote asili yake ni halali, inafaa mtu kuweza kufanya maadamu haijapatikana dalili ya kuiharamisha kitu kama hiyo. Fakathiru min nas alyawma yatawadhauna fil hammami kama huwa alhal fil buyuti alhaditha. Kwa mujtama ya saa hii wengi wetu tu wanatawadhi ndani ya choo kwa sababu wa nyumba ya siku hizi ambao kwamba ilivyomo, pengine unaishi ndani ya plot ambao kwamba wengi sio Waislamu. Utakapoonekana unakaa pale nje unaosha uso wako, pengine wale majirani yako wataona kwa kuwa unafanya kitendo ambacho kwamba kwa wao ni chafu, kwa sababu hawajui umuhimu wa hiyo tahara. Wa hadha amrun shasi'un wa maqbulun, hayo ni mambo ambayo kwamba yameenea na ulama wamekubaliana nayo, sharia inakubali mtu kuweza kutawadhi ndani ya choo. Lakini yustahabu muraatul adab, lakini inahitajika mtu aweze kuchunga tabia ama desturi ama adabu ambayo kwamba inahitajika ndani ya choo pale utakapotawadhi uwe ni mwenye kufanya. Ya kwanza miongoni mwa adabu hizo, adamu dhikri ismallahi dakhil al-hammam, usiwe ni mwenye kutaja jina ya Mwenyezi Mungu ndani ya choo, kama kusema bismillah pale ambapo kwamba utakapo tawadhi, bisautin, kwa sauti. Una uwezo wa kutaja bila sauti. Lianna alhammam mawdhi'u qadrin ghaliban, sababu choo inavyojulikana ni sehemu chafu kila wakati. Fayukrahu fihi dhikrullahi jaran, ikawa ni karaha mtu kutaja jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwaziwazi. Famatlubun minka, chenye ambayo kama inahitajika kutoka kwako, antakula fi qalbika, useme ndani ya moyo wako, duna tahriki lisanika, usiwe ni mwenye kuharakisha ulimi wako ikawa ni yenye kusikika jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kabla dukhuli in amkan, ama utaje kusema useme bismillah pale unapotaka kutawadhi kabla ya kuingia ndani ya hiyo choo. Hii ndio adabu ambayo kwamba inahitajika. Ima adabu ya pili, taakad min taharati almakani hatta la tatanajjasa a'dha'u alwudhu'i, hakikisha penye ambapo kwamba unaitawadhia pakuwa pamekuwa safi ndani ya choo, hakikisha safisha ili ile viungo ambapo kwamba unaitawadhia isiwe ni yenye kunajisika. Adabu nyingine, admu italati almukthi fi alhammami li ghairi haja, usiwe ni mwenye kukaa muda mrefu ndani ya hiyo choo bila haja aina yote. Kitu kingine ambapo kwamba tuliosema pia tunaigusia, alwudhu uryanan, mtu kutawadhi uchi. Je, inafaa pia?
Ama haifai? Jaizun shar'an wala haraja fihi, hii pia nayo sharia inakubali, haina ubaya ndani yake. Maadama al-insanu fi makanin masturin, maadamu mtu ako katika sehemu ambayo kwamba aliyesitirika, la yarahu ahadun, hakuna mtu yote ambao kwamba anayeona. Mithla an yakuna fil hammam, mfano kama akuwe ndani ya choo, choo hiyo ako peke yake na amefunga, hapo ako na uwezo wa kutawadhi, hakuna shida yote. Au fi makanin muglaq, ama ako sehemu ambayo kwamba ako peke yake na imefungwa sehemu kama pale, haogopi wapita njia ama kitu yote ambayo kwamba itakayemfanya yeye aonekane. Wakati hiyo sharia inaruhusu mtu kuweza kutawadhi akiwa uchi. Wala yujadu fi shar'i ma yushtaratu satru al-aurati athna alwudhu'i, sababu sharia haijakuja kushurutisha mtu atakapoenda kutawadhi lazima akuwe stara, lazima akuwe na mavazi ambayo kwamba aliyevaa. An Abi Hurairah radhiallahu anhu wa ardaha, sahaba huyu amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kanat Banu Israil, walikuwa kaumu ya Banu Israil, yaghtasiluna uratan, walikuwa wakioga wakiwa uchi. Faghtasala Musa alayhi salam wahdahu, Musa alayhi salam akajitenga na wao akaenda kuoga peke yake. Wal-ightisalu yashmulu alwudu wa ziyada, na siku zote katika lugha kuoga inamaanisha kutawadha, kuoga kote ikawa ni yenye kusimamia kauli hiyo ya ightisal. Fa idha jaza al-ightisalu uryanan, ikiwa mtu anafaa kuoga akiwa uchi, fi makanin masturin, katika sehemu ambayo kwamba imesitirika, falwudhu min babi aula, basi kutawadhi ukiwa umesitirika na ndani ya sehemu ambayo kwamba imesitirika na watu, basi itakuwa ndio bora zaidi. Wal ightisal, ikiwa kuoga imeruhusiwa mtu aoge akiwa uchi, basi hata kutawadha ukiwa uchi haitakuwa na mabaya yote, maadamu wewe utakuwa ni mwenye kujisitiri. Fayushtaratu an yakuna almutawaddi'u inda idhin, ikawa inahitajika katika sharia yule ambaye kwamba anayetawadhi pale ambapo kwamba anayetawadhi fi makani la yarahu ahad, awepo katika sehemu ambayo kwamba hakuna mtu yoyote anayeona. Lianna kashfa al-aurati amama an-nasi haram, sababu kujifungua uchi yako mbele ya watu ni haramu katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu, hufai kuonekana uchi wako na yoyote mwingine. Al-afdalu wal-akmal an yastura al-insanu auratahu walau kana wahdahu, kile ambacho kwamba inahitajika ndio bora zaidi, ni ukamilifu wa imani ya mtu zaidi, ni mtu aweze ajihifadhi sehemu yake ya siri siku zote, hata kama ako peke yake. Hiyo ndio kile ambacho kwamba inahitajika. Li'annahu min babil hayai wal adabi ma Allah, kwa sababu hii ni njia ya kuonyesha haya, njia ya kuonyesha adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin laysa shartan li sihhati alwudu'i, lakini sio sharti ya udhu yako kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una uwezo wa kutawadhi ukiwa uchi, udhu yako ikawa sawa, lakini vizuri zaidi kama utapata njia ya kujisitiri itakuwa haina shida yote, itakuwa hivyo ndio inahitajika zaidi. Lakini ukitawadha ukiwa uchi, dini haijakuwa ni yenye kukuwekea mikazo ama ukawa ni yenye kukufanya kukuambia usiwe ni wenye kufanya hayo. Inshallah katika makta itakayokuja tutaingia katika bab as-sala, milango ya sala. Sala mtu anastahili kuswali namna gani ili sala yake ikuwe ni miongoni mwa sala yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam bisawab.